Welcome to Swahili Nation Podcast. Mambo vipi everybody? This is Mika right here na nipo na Bwana Kilaga Zoea hapa bwana, tunakuja tu kwenu tena kuambia habari njema sana kwamba the very first episode inakuja lini Bwana Paul?
And this is Paul. Habari mpya is out tomorrow.
Inakuja siku ya kesho. Kwa muda, stay close to our social medias
Kesho. Yeah, YouTube, TikTok, Instagram, Twitter.
everywhere. Instagram, yeah, mtafahamu muda gani tunatoa, lakini tunapanga tunatoa episode 2 kwa wiki moja.
Yeah. Kwa wiki moja.
Kwa hiyo tunaanza Jumatatu tunatoa, lakini pia tunatoa na Alhamisi.
Yeah. Hatutaki kuwa overdose.
Umeona eh?
Yeah.
Hapo hata hizo siku mbili unajua hizo ni nyingi.
Ni nyingi.
Lakini wanahitaji. Yaani vidonge vinahitajika vitoke kila wiki mara mbili.
Yeah, sure. Kabisa.
Unajua eh? Kwa sababu entertainment ime take over Tanzania.
Sure.
Kwa hiyo ni muda wa kuweka hivi vidonge ambavyo ni vichungu kidogo, ambavyo vinatusaidia sisi sote.
Yeah.
Si unajua mzee.
Lazima wavipate hivyo. So wakati wana enjoy na entertainment wanapata dozi zao.
Of course, of course.
Yeah.
It's very important. Kwa hiyo we are here in a serious business.
For real. Sure.
Okay? Lakini jambo jingine kubwa sana ambalo linakuja ni surprise. Unaona hichi kiti hapa?
Surprise.
Hichi kiti manake kuna mtu watatu.
Mtu wa tatu.
Mtu tatu.
Mtu wa tatu.
Table imekamilika sasa, unaona?
Ni nani huyo? Watamjua. Wa stay too connected na social media zetu ni man.
Hata Po, wewe mwenyewe ukufahamu mzee, lakini wewe niambie umeonaje? Tumerekodi episode 2 hapa leo. Umeonaje?
Yamo, yamo, yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo eh?
Yaliyomo yamo.
Mzee, mimi nikwambie hapa imagine, alafu imagine yani mtu mimi sikufahamu, sikujua, lakini nilisikia tu moyoni kwamba we need to do something with this person.
Mtu ana vitu. And that's how always you do things.
Yeah.
Yeah.
I thank God for that. You know, kuna ile jicho la tatu.
Yeah, jicho la tatu.
Guys, maneno mengi, matendo machache mwaka huu, all right?
For real.
You guys stay right there. I want to just tell you this. Nataka niwaambie kwamba you're not ready.
Yeah.
Haupo tayari kwa hili.
Sure.
Najua Paul anasema Africa is ready, ila mimi nasema haupo tayari. Kesho.
Kesho muda watajua wote ule.
Kesho. Subscribe, like, share na ndugu zako, rafiki zako, jamaa zako.
Yeah.
Hakikisha unafanya hivyo bwana. Bila support yetu sisi tutafanyaje? Kama tukitoa episode hapa afu nyinyi muangalie inakuwaje?
Si ndo hapo sasa.
Lazima muangalie. Na nyinyi ndio mliotuomba.
Sisi tuna play part yetu na nyie play part yenu jamani.
Yes. Na nyinyi ndio mliotuomba kwamba tufanye hii kwa Kiswahili.
Yeah.
Sisi tunafanya.
Yeah.
Labda sio wewe unayeangalia, lakini wenzako waliomba. Sisi Afrika ni mtu mmoja bwana eh. Kwa hiyo please fanya hivyo. Hii ni episode ambayo mtu yote anaweza kuangalia, hadi wazazi wako wataangalia.
Yeah, sure.
Umeona? Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo I'm very excited na tumechange a little bit of location here.
Yeah, sure.
Stay tuned guys, stay right there, don't go nowhere. Haupo tayari kwa kitu ambacho it's about to come.
For real.
It's a bomb.
It's going to boom everything.
It's more than Hiroshima, you know, it's coming. And we're ready for that, all right?
Sure.
All right, guys, I'll see you next time. Love you. Talk to you later.
Hello everybody.
Everybody, this is Mika.
This is Paul.
Welcome to Swahili Nation Podcast.
Naam, hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo unaweza kupata kila kitu ambacho kinahusu bara la Afrika.
Eh, bwana, you're not ready for this, my brother.
Hii sio ya kukosa.
You're not ready for this, Tanzania.
For real, for real, for real. Africa is ready, I think.
Hichi ni kitu ambacho hujawahi kutegemea, kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Kabisa, kabisa. East Africa, West, North to South, haijawahi kutokea.
Unajua bwana Paul, watu wamekuwa wanatutaka kwa muda sana kufanya hii session kwa Kiswahili.
Naam. Yep. Sasa Watanzania walikuwa wanalalamika sana, tunatumia Kiingereza sana.
Exactly. Exactly.
Nao tunatumia lugha ya Kiswahili.
Wakati umefika sasa.
This is the time.
You stay right there, don't go nowhere, all right?
For real. Don't go nowhere.
Huu ni wakati ambapo Afrika inakwenda kubadilishwa kupitia vitu hivi, unajua eh?
Man, man, man. Man, man. For real, for real.
Na we cannot do this without you guys. Hatuwezi kufanya vitu bila ninyi.
For real, for real. Tunahitaji support yenu, mtu support kwa aina yote ile, hata kama ni kusubscribe channel yetu, kulike, kushare huu ujumbe, kwa sababu tunahitaji kila mtu apate huu ujumbe.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Welcome to Swahili Nation, One Africa.
Thank you so much. Yeah.
Out of here.